Maji ni kioevu kisicho na rangi kinachojumuisha hidrojeni na oksijeni. Wataalamu wanasema mwili wa binadamu umeundwa na asilimia 60 ya maji na mtu anaweza kuishi siku 7 bila kula chakula, lakini sio kukosa maji mwilini. Maji yamekuwa na msaada mkubwa katika shughuli mbalimbali za binadamu, na pindi yanapokosekana maji ya uhakika katika jamii hupunguza ufanisi wa kazi, jukumu mengine hasa kwa walezi wa familia wakiwemo baba na mama. Japo katika jamii nyingine watoto nao hususan mabinti wa shule hushindwa kuhudhuria masomo yao kwa sababu ya kutembea umbali mrefu kutafuta huduma hiyo na wakati mwingine bila mafanikio. Hii ina maana kubwa sana kuwa maji hayana mbadala katika maisha ya mwanadamu. Huo ulikuwa utangulizi wa makala yetu itakayojikita zaidi kuangazia miradi ya maji inayosimamiwa na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA katika vijiji 94 vya kazi wilayani Kilwa mkoani Lindi. Wilaya hii yenye majimbo mawili ya uchaguzi, nikiwa na maana Kilwa Kaskazini na Kilwa Kusini. Hali ya upatikanaji wa huduma hii ya maji kwa miaka mitatu nyuma ilikuwa ni ya shida sana kwenye maeneo mengi ya vijiji. Kwa hivi sasa ukifika wilayani Kilwa kuna mabadiliko makubwa, ambapo kupitia fedha nyingi zinazotengwa na serikali kwa ajili ya miradi mikubwa ya maji, tunaambiwa ni zaidi ya vijiji 62 vimefikiwa na huduma hiyo sawa na asilimia 63.7, kama anavyoainisha meneja wa Wakala wa Huduma za Maji Vijijini wilayani humo, Mhandisi Ramadhani Mabula.
Kwa jina naitwa Engineer Ramadhani Mabula, ni meneja wa wakala wa maji vijijini RUWASA. Wilaya ya Kilwa ina vijiji karibuni 90 vya kiutawala, lakini kiupande wa RUWASA nasema tuna vijiji 94 vya kazi, ambao ndani yake tumeongeza vinne kwa maana ya Singino, kwa maana ya Kilwa Kisiwani pamoja na Nangurukuru, bila kusahau Kivinje. Kwa hiyo vyote vimechukua, tukasema tuna vijiji 94 vya kazi. Katika vijiji 94 hii, mwaka huu tunaendelea na ujenzi wa miradi mikubwa 10 ya maji, ambao miradi hiyo imegawanyika katika sehemu tofauti tofauti katika vijiji hivi. Kwa hiyo kwa wilaya ya Kilwa tumefikia asilimia 63.7. Lakini kwa vijiji tu mpaka sasa tumeweza kufikia vijiji 62 ambavyo vinapata maji safi na salama. Tumebakiza vijiji 32 ambao havina maji safi na salama. Lakini serikali imeweza kuwekeza fedha karibuni bilioni 3 na pointi kwa ajili ya kuweza kutatua changamoto ya maji katika vijiji ambavyo vimebaki. Kila mwaka huwa tunapanga bajeti na tunatekeleza kwa wakati. Kwa mwaka huu miradi hii karibuni 11, tuna miradi na Kiu, tuna mradi Kipindimbi, tuna mradi Chumo, tuna mradi Chapita, tuna mradi Hoteli Tatu. Katika hii miradi yote hii Likawage ipo mbioni kukamilika. Mingine imeshakamilika. Kwa mfano ukienda Chumo saizi wanakunywa maji safi na salama, ukienda Chapita wanapata maji safi na salama, ukienda Likawage sasa hivi wanapata maji safi na salama. Na pamoja Kipindimbi jana tumeshaweza kufanikisha kutumia lile tenki kubwa, na hivi sasa tunaelekea tena kwenda kufanya maboresho tu, lakini tayari tenki kubwa limeshashusha maji. Kwa hiyo kwa miradi hii 11 tunaweza kupata asilimia 7.8 ambayo tutarecover katika 63.7 na 7.8 tutakuwa tumesogea kwenye coverage ya maji. Tunazungumzia kati ya watu 125,000 watakuwa wanapata maji safi na salama. Na ukiangalia sisi kama sisi hatuoni mapungufu yetu. Kwa hiyo tumeweza kushirikiana na mkuu wetu wa wilaya akaitisha kuu, ile kuu ikiambatana na Chama cha Mapinduzi.
Unafahamu viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndio waliotengeneza ilani, kiwepo na mwenyekiti wetu wa ambao ndio Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambao ni mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo ukiangalia kwenye ilani imeweka bayana kwamba ifikapo 2025 tutakuwa tumepata, inatakiwa vijijini tuwe tumefikia 85%, kwa mjini 90%. Kwa hiyo kwa sisi tunavyoenda hivi tutakuwa tumefikia hilo lengo tunavyoenda kwa spidi kali hii. Unafahamu Kivinje, unafahamu Masoko, unafahamu Nangukuru. Maji bado kama nilivyosema kuna sehemu nyingine masaa 6. Tumesha rais wetu kisha toa pesa, kaingia mkataba. Tuna kampuni kubwa inaitwa Alficon ambayo inajenga mradi mkubwa kutoa Mavuji yanaletwa Kivinje, yanaletwa Masoko pia. Unafahamu Masoko saizi kuna kiuchumi inaenda, kuna bandari inajengwa, kuna vitu vingi na watu wameongezeka. Kwa hiyo serikali kulitambua hilo, tumeshaingia mkataba tayari, serikali imeingia mkataba na kampuni inaitwa Africon na ipo kazini. Kama ukienda utaona mitambo hapo, ambao ili au hii kampuni au ujenzi wa mradi wa Mavuji unaweza kufuta kabisa masuala ya tatizo la maji Masoko, Kivinje na Nangukuru. Kwa hiyo biashara itakuwa haipo tena, masuala ya maji yatakuwa imeshafutika.
Ndio kampuni ambayo iko nje hapo.
Ndio kampuni ambayo unaiona hapo imeshakuja, ipo full. Yaani Mama Samia kafanya kila kitu, kawapa mahela na saizi wamekuja wapo full, na tupo nao site, tunaendelea nao kufanya survey. Tumeshafanya survey, sasa hivi tunachukua soil analysis. Tunaangalia kila mita moja, tunaangalia udongo wa chini upoje, ili tukilaza bomba, tukijenga ile matenki, tutajenga tenki la lita 500,000 pale Singino, tutajenga tenki jingine Mpala ambayo la lita tena 500,000. Pia tutajenga treatment plant au kwa Kiswahili wanaita chujio pale Mavuji kwa kuinuka hapo. Sasa tukijenga treatment plant hiyo yenyewe pia na yenyewe kwa Kilwa itakuwa kama ni utalii pia, ni kitu kipya kijawahi kutokea, lakini mama akawezesha na serikali yetu imewezesha. Kwa tatizo la maji tunaomba tu wawekezaji wowote, mwandishi wa habari, kama hujajenga wewe jenga, shida ya maji haipo. Tuna miaka, mkataba ni miaka miwili, ni miezi 18, kama miaka miwili tu, na wapo site. Kwa na yenyewe biashara ya maji tukishafika 2024, 24, 25 hapo katikati hapo tukua tumemaliza hiyo biashara. Kwa maji yatapatikana masaa yote. Kwa hiyo upande huu ukienda pale lango la jiji tunaita Malendego. Tulikuwa hatuna maji Malendego, lakini saizi mradi umeshafikia 90%. Malendego watakuwa na maji safi na salama kama wenzao hao wa Somanga. Somanga na saizi hali ni shwari. Na ukienda Somanga utaona hata nyumba zimeanza kupigwa zile zile nyumba za kimjini mjini, kwa sababu uhakika wa maji upo. Pia hata njia nne tumefanya hivyo. Kinjumbi kuna changamoto, lakini Kinjumbi pia tunaendelea na ule mradi. Mwaka huu wa fedha tunaenda kukamilisha ule mradi, mambo yanaendelea. Kwa hiyo kwa kweli spidi tunayo ni kubwa na tumejipanga.
Hali hii ni hatua kubwa sana ukilinganisha na hali ilivyokuwa miaka mitatu iliyopita. Na sasa wananchi wa kata ya Pande Ploti wanaeleza mara baada ya kufikiwa na mradi mkubwa wa maji kijijini hapo.
Kwa majina naitwa Habiba Abdalla Manjawila, ni mtendaji wa kijiji cha Mtitimila, kata ya Pande Mikoma, tarafa ya Mandawa, wilaya ya Kilwa. Kwanza kwa upande wangu mimi naomba nishukuru serikali kwa kutuletea huu mradi wa maji, kwani inawasaidia wananchi kuimarisha shughuli zao, lakini pia kupunguza changamoto ya maji. Hata pia inawasaidia vijiji vya jirani kupata hii huduma hapa. Kwa mfano, mara ya kwanza ilikuwa inategemea huduma pale bwawani. Kwa kipindi hiki ukame umekuwa mrefu, yani mvua hakuna, unakuta yale maji yamekauka kwa haraka. Kwa hiyo 99%, na hata vijiji jirani ukitoa hapa sisi, hata vijiji jirani inategemea huu mradi.
Naitwa Rafa Hamisi Mchaka, ni mzaliwa kijiji cha Mtitimila.
Nimezaliwa mwaka 93 na mpaka nimekuwa sasa hivi umri wangu nipo makazi yangu ni hapa hapa kijijini Mtitimila. Kwa kweli tunashukuru, tulikuwa tuna shida ya maji sana. Maji tukaenda kuchota Mtandula au Malalani. Lakini unaweza kutoka usiku unapambana na matatizo mbalimbali. Lakini tangu mwaka huu au mwaka jana kufikia mwaka huu tunashukuru mama yetu Mama Samia ametuletea maji. Kwa hivyo tunamshukuru sana.
Jina naitwa Haiba Msafiri Imba, ni afisa mtendaji kata wa kata ya Pande Mekoma, kata ambayo kwa miaka yote ilikuwa inasumbuliwa na changamoto ya maji, lakini tunashukuru sana Mama Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mnamo mwaka 2021 wananchi wa kata ya Pande wakapata kunufaika na mradi wa maji toka chini ya uangalizi wa RUWASA. Kwa kipindi hicho kijiji ambacho kilinufaika kilikuwa ni cha Pande Ploti, ambapo tulipata kuwahudumia wananchi wa Pande Ploti, lakini tunashukuru mradi umezidi kutanuka. Hivi tunavyoongea kijiji cha Mtitimila tayari watu wananufaika na maji. Kata yangu ina jumla ya watu 15,038. Hii ni takwimu ya sensa ya 2021, ambao kata hii tuna jumla ya vijiji 7 ambapo ni Pande Ploti na Mwedo, Mtitimila, Malalani na Kimwela na Ng'okiwala na Songo Mnala ambapo ni kisiwani. Kupitia huu mradi mkubwa nadhani utakuwa umekava eneo kubwa la vijiji ambavyo bado havijapata. Kiachana na vizimba ambavyo vimewekwa vya maji, pia kuna watu ambao wanaingiza maji majumbani kwao, ambao kwa idadi ya sasa hivi sio watu chini ya 78 ambao tayari washajisogezea huduma majumbani kwao.
Kijiji cha Mtitimila ni miradi ambao ni mwendelezo wa miradi ambao serikali imefanya kazi ndani ya miaka hii miwili. Tumejenga huu mradi wa mwaka 2002 2003 ambao umekamilika. Mradi huu una kilomita 3.14, unagharimu takriban milioni 150. Bomba zililazwa za nchi 3, nchi 4 mpaka nchi 2, na pia tumejenga mnara huu mita 6. Tumeweka tenki la lita 10,000 pale kama unavyoliona, na tumejenga vituo vinne vya kuchotea maji. Kwa kweli wananchi wameshukuru sana serikali ya mama ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mkuu wetu wa wilaya Christopher Nduguyagai ambao anatuongoza kusimamia vema kazi hii ya kutoa mama ndoo kichwani na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kama unavyoona tumejenga vizimba vinne na serikali kwa sasa tuna mradi mkubwa ambao tunaujenga hapo juu wanaita Mtangashari, kitongoji au kijiji jirani kutoka hapa kinaitwa Mtangashari, ambapo tunategemea tutajenga tenki kubwa la lita 500,000 ambao mradi ule unaweza tutarudisha maji nyuma, ambao utakuja Mtitimila na kitongoji fulani hapo, kitongoji cha Mpotola ambacho na pia hakina maji. Kwa hiyo ule mradi utarudisha hadi Mpotola mpaka tutapeleka na kule kuna chuo cha Kiislamu pale na penyewe maji yatafika. Kwa hiyo tunawaahidi kama serikali tumejipanga na mwaka huu fedha imeshatengwa. RUWASA Maji bombani, RUWASA. Pigeni makofi rais wetu. Haya, nauliza swali. Waziri wa maji mnamjua? Anaitwa nani? Juma Aweso. Pigeni makofi waziri wenu wa maji.
Ukizaa mtoto anafanya vizuri, jukumu lako ni kumwombea dua. RUWASA hapo mmefanya vizuri. Kwa hiyo sisi viongozi wenu tunafurahi kwa kazi kubwa, na tumeona mnapojenga kwa force account vijana wengi wanapata ajira, lakini hata na nyinyi mna improve ile professionalism yenu, kuona mmesomea lakini mnaitumia. Sisi tunaamini hizi ni pesa za awamu ya kwanza, lakini tuna pesa zingine ambazo tutazileta kwa P4R, Kilwa ikiwa nufaika mmojawapo. Kwa hiyo Mheshimiwa.
Jina langu mimi naitwa Samsoni Manyanda Mwendesha Nkwabi, Site foreman, ni fundi toka mwanzo huu mradi nashughulika nao na vijana wetu hapo nipo nao nashughulika na huu mradi. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa kutuletea mradi wa maji RUWASA, kwa sababu changamoto iliyopo hapa ni maji. Kwa kweli kwa huu mfumo wa First Cow, sisi wenyewe vijana hapa kwa sababu tumepata kama ajira, naona na sisi na maana tunafanya kazi na maana tunapata kiasi kuhusika na huu mradi, naona. Sasa kama tunapata, ina maana yani chanzi kama hii, tunaombeni sana yani muendelee kutusimamia nyinyi kama viongozi wetu.
Mradi wa hoteli tatu huu ni mradi ambao unakuja kutatua changamoto ya maji katika kijiji hichi cha hoteli tatu. Kama unavyofahamu, muda mrefu serikali inahangaika kutafuta chanzo cha maji. Tulichimba kisima kirefu cha kwanza tukakosa, tukachimba cha pili tumepata lita 9800. Maji ambayo ni mengi na mazuri, yanafaa kwa matumizi ya binadamu. Tulivyochimba kisima cha maji tumeshajenga miundombinu ya maji karibuni kilomita 7. Tumelaza mabomba kilomita 7 na yana yani yenye diameter tofauti tofauti, kuna inchi 4, inchi 6 mpaka inchi 3, mwisho inchi 2. Na tumeshajenga vituo 8 vya kuchotea maji. Na pia huu mradi utanufaisha shule, utanufaika kituo cha afya. Kama mnavyojua, kuna kituo cha afya kipya kimejengwa hapa Hoteli Tatu. Kuna masuala ya kiuchumi, kwa maana kuna hoteli, kuna shughuli nyingi za kibinadamu ambazo zinatumika kwa ajili ya kiuchumi, lakini zilikuwa zinakwama kwa sababu ya ukosefu wa maji. Tunategemea mradi huu ukikamilika, tutakuwa tumetumia au tutawafikia wananchi karibuni watu 4200.
Furaha hiyo imetapakaa maeneo mengi yaliyofikiwa na miradi mikubwa ya maji katika majimbo yote, na hawa ni wananchi wa vijiji vya Malendego, Chapita, Mingumbi, Kipatimu na Somanga. Wanaeleza upatikanaji wa maji kwenye maeneo yao.
Kwa majina naitwa Mohamed Mshamu Manjawila, diwani kata ya Mingumbi. Hapa nilipo ni kijiji cha Chapita penye huu mradi. Huu mradi kwa kweli baada tu ya kufika wananchi waliufurahia sana, lakini pia walikuwa wanaangalia maendeleo ya kazi na jinsi namna ya mradi utavyokwisha, lakini walikuwa wanafuatilia kila hatua mpaka sasa ulipofikia mwisho. Wananchi nao walifurahi kwa sababu baada ya kuiona maji yanaanza kutoka. Kwa hali hiyo wamefurahi kwa maana kwamba walikuwa na ziki ya maji. Maji walikuwa wanatoa mbali sana. Tena maji yalikuwa yanatumika ni maji yale ambayo ya kisima ambayo hayana utaratibu wa usalama. Unaona vumbi zinaingia hapo. Kwa hiyo kimsingi tu baada ya kupata maji haya ambayo sasa yapo kwenye hifadhi na maji safi, wananchi wamefurahi sana, hasa kwa kina mama.
Ya maji ilikuwa kidogo ngumu, ila sasa hivi tunashukuru uongozi wetu wa Rais Mama Samia kwa kutuletea maji yaliokuwa salama na mazuri. Maji tulikuwa tunachota kwenye visima vya chini, wakija ng'ombe kiangazi wanatibua, maji yanakuwa ni shida kuyapata. Tulikuwa tunatumia umbali mrefu, yani mtu natoka hapo kwenda kisimani na mwacha mtoto nyumbani mpaka mtoto analia mpaka anasahau mama yuko wapi. Lakini sasa hivi hapo tu kubeba ndoo yako mkononi unarudi na maji nyumbani.
Mpaka naanza kuota mvi ndani ya kata ya Somanga, Mingumbi, Njia Nne au Chapita au Chumo, hakuna mtu hata mmoja aliwahi kufungua koki ya bomba ikatoa maji. Baada ya kuingia madarakani serikali ya awamu ya sita, unasikia kwenye maredio kwamba kuna miradi ya maji inaletwa, miradi ya maji ile imeletwa na tumenufaika nayo kwa kiwango kikubwa sana.
Fedha Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha mambo Wizara ya Maji kutuletea vijijini.
Ilikuwa maji ilikuwa na ukame sana, kama muda kama huo mwezi wa 7, wa 8, wa 9 ilikuwa maji ukame sana. Kwa hiyo tulikuwa na visima hivi vilikuwa havipo salama sana. Kwa hiyo serikali kwa kuiona hili tunashukuru na pongeza sana.
Binafsi mimi mwenyewe nyumbani kwangu kuna bomba ya maji, mke wangu kupikia maji kwenye kichwa ameacha, watoto wangu vimo wanapata virefu virefu, kwa sababu zile ndoo zilikuwa zinaathiri sana vijana. Mtoto wa miaka 7 inabidi ende akachukue ndoo ya lita 20 kwenye kichwa, umbali wa kilomita 1.5 mpaka 2. Vitu vya kawaida vilikuwa. Sasa hivi lile hakuna. Lakini tatizo lile la mwanamama kutoka nyumbani kwa mumewe saa 10 usiku anamwaga na kwenda kwenye kutafuta maji limekwisha.
Kwa mfano kama hapa kwangu maji yapo, Chapita maji yapo, na Mpunga maji yapo, Chumo maji yapo, Somanga maji yapo, Njia Nne maji yapo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunapongeza sana injinia wa maji kwa jinsi ya kutuwekea miradi ya maji katika kata zetu. Ahadi yangu ya kwanza, nitatoa elimu sana kwa Wamatumbi wenzangu na Wangindo wenzangu kwamba tuyatumie maji yenyewe, kwa sababu maji ni maisha. Unaweza ukaweka maji ukamwagia bustani, nyanya moja shilingi 300, kitunguu kimoja shilingi 300. Unaweza kuwa na maji, maji ni maisha. Unaweza ukaweka kuku pale, kuku wakinywa maji sana, wakila pumba wanataga sana. Nitawashawishi sana tufanye, yani maji ni biashara. Badala ya kuacha tu kwamba mpaka bomba afunge mtu mmoja mtu mmoja, kila mmoja aweke bomba ndani. Shaweka bomba ndani kwa sababu sisi tuna maeneo mengi huko, wafanye business ya nani? Ya maji, sio ya maji, yani ya kilimo cha umwagiliaji. Wenzetu huko Mbeya, Iringa, Dodoma nalima kwa kumwagilia.
Hapa tulipo ni kijiji cha Njia Nne, kijiji ambacho kimekuwa na shida ya maji muda mrefu, lakini kama serikali kwa kupitia RUWASA imeweza kujenga mradi mrefu mkubwa ambao ume takriban kilomita 7.8. Mradi huo tumelaza mabomba, tumejenga vituo vya kuchotea maji 10 vyenye koki mbili mbili ambao DP tunaita water point 20. Na pia mradi huu ulitumia karibuni milioni 202. Mradi huu unahudumia watu au idadi ya watu karibuni 5,003. Hiyo ndio hali halisi ya mradi huu wa Njia Nne. Unavyoona idadi ya watu waliokuwepo, shughuli za hapa zote zilikuwa haziendi vizuri kwa sababu ya kutokuwa na maji. Lakini hivi sasa kama unavyoona kuna car wash hapo, wanaosha watu wameshapata ajira kwa sababu maji yanapatikana ya kuosha magari, kupikia, kuoga na kufanya shughuli zingine za kikulu serikali. Tunashukuru waziri wetu wa maji, tunamshukuru rais wetu, bado anaendelea kutujali katika wilaya ya Kilwa kwa kutupa pesa nyingi, na tunaendelea kufanya kazi kwa vijiji vingine.
Mtambue tu kwamba serikali ipo kazini kuleta maji katika kata zilizobaki, na hiyo ndiyo ahadi yetu kwenu kwamba tutahakikisha Tanzania yote inapata maji safi na salama.
Kutokana na miradi hiyo iliyogharimu fedha nyingi, viongozi wa wilaya hiyo akiwemo mkuu wa wilaya ya Kilwa Christopher Ngubiagai na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo Farida Kikoleka wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hatua hiyo ya kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya upatikanaji wa maji.
Moja ya sekta tuliopokea fedha za kutosha kwenye awamu hii ya sita ni sekta ya maji. Tunafahamu kwamba serikali imeamua rasmi kwamba suala la miradi ya maji kwenye halmashauri lisimamiwe na taasisi ya RUWASA. Hapo kabla tunafahamu kila mmoja historia ya usimamizi wa miradi mbalimbali ya maji ambayo inasimamiwa na halmashauri husika. Katika historia hiyo haikuwa nzuri sana kwa sababu fedha ambazo zinaletwa kwenye halmashauri zilikuwa ni kama kwanza zinapiganiwa na waheshimiwa madiwani, kila mmoja aweze kupeleka kwenye eneo lake, ambayo hazikutosha sana kwa sababu ya ufinyu wa bajeti. Lakini pili, usimamizi wa miradi wa kipindi hicho haukuwa mzuri sana kwa sababu hawa mainjinia wa miradi ya maji labda walikuwa ni wachache au kulikuwa hakuna hasa na taasisi rasmi ya usimamizi, uratibu na uendelezaji wa sekta hiyo ya maji. Lakini tangu serikali ilipoamua kwamba tutengeneze chombo ambacho kinaitwa RUWASA, mamlaka za uendeshaji wa maji hasa kwenye halmashauri zetu, swala hili limeweza kuleta mapinduzi ya upatikanaji wa maji katika halmashauri za wilaya mbalimbali na hasa wilaya yetu ya Kilwa. Wilaya ya Kilwa, meneja wa RUWASA ambaye anaitwa Engineer Ramadhani Mabula ni kati ya viongozi ambao wana mchango mkubwa wa kusimamia sekta hii ya maji hapa wilaya ya Kilwa. Tumejenga maeneo mbalimbali, ukiangalia vizimba vya maji, lakini vile vile matanki makubwa kuanzia ambayo yanabeba lita 75,000, 100,000 mpaka 150,000 katika maeneo mbalimbali ya tarafa Nyingi tu kwenye wilaya yetu ya Kilwa ambayo ina tarafa 6. Lakini hata mtandao wa maji kutoka kwenye chanzo kuingia kwenye tanki na kuwafikia wananchi umekuwa unaendelea kadiri ya mwaka na mwaka kutokana na bajeti ambayo inaletwa kwenye halmashauri. Hivyo basi mimi kama mwakilishi wa rais katika wilaya yetu ya Kilwa, kwanza ningependa sana kumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyopanga na kusimamia na kutekeleza ahadi zake za uletaji fedha za kutosha katika miradi ya maji katika halmashauri zetu. Ni rais pekee ambaye unaona ana fikra na mtazamo chanya wa kupambana na tatizo la maji, kwa sababu swala la maji katika maeneo yetu ya vijijini ni swala ambalo halina mbadala. Chakula unaweza ukabadilisha na nguo unaweza ukabadilisha, lakini mahitaji ya maji katika mwili wa binadamu halina mbadala wake. Kwa kiongozi ukimwona ambaye kwa kweli ni mkali na ni mkali haswa katika kusimamia kutoa maelekezo ili kusudi fedha zitumike katika miradi iliyopangwa, ni jambo la kumshukuru Mungu na kumwombea sana kiongozi huyu aweze kutusaidia zaidi na zaidi katika majukumu haya ya miradi yetu.
Kwa sasa hivi kwa wilaya ya Kilwa, hasa makao makuu ya wilaya, kwa kiasi kikubwa karibu mitaa yote maji yanapatikana, hakuna tatizo. Lakini pia hata kwenye kata zetu tumeweza kufanikiwa kupata miradi ya maji kwenye kata wastani karibu kata nyingi sasa hivi zina miradi ya maji. Tuna wastani tu wa kata chache ambazo zenyewe sio kwamba hazijafikiwa kabisa, ziko ambazo zina visima vifupi, lakini hizi kata zingine zimeanzishiwa miradi kwa maana kwamba tayari visima vimeshachimbwa, bado tunasubiri bajeti mpya ili kusambaza mabomba kwenye mitaa. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru na tunashukuru RUWASA kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Mara nyingi wanapokuwa na mradi wanakuja kwenye mabaraza ya halmashauri, wanaeleza bajeti yao na wanatuambia kwa hatua ambayo wanaanza na mpaka hatua ambayo wanaweza kuishia. Kwa hiyo kimsingi tunaendelea kuwashukuru na bado jitihada bado zipo kwenye maeneo yetu kuhakikisha kwamba maji yanapatikana, na kwa namna moja au nyingine maeneo ambayo yalikuwa magumu, kwa mfano kama Pande na kwingine ambako kulikuwa kupatikani maji, RUWASA wamefika na wameweza kusambaza maji. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwenye eneo la RUWASA, lakini pia wasimamizi wake wanafanya kazi vizuri. Naendelea kuwaomba wananchi maeneo yale ambayo bado hatujapata maji tuendelee kuwa na subira, tuamini Mheshimiwa wetu Mama Samia bado anaendelea kusambaza maji vijijini na lengo lake kubwa ni kumtua ndoo mwanamke. Lakini pia wanajamii wenyewe tuone kwamba kila atakayepata nafasi kuwa mjumbe wa kamati husika aamini kwamba ule mradi ni wa kwake na yeye anapaswa kusimama imara kuhakikisha kwamba maji yanatumika na unakuwa mradi endelevu.
Kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kwa kila Mtanzania, maji safi na salama kwa gharama nafuu sana, ndiyo dira yetu, ndiyo dira yetu, Wizara ya Maji safi na salama na ya kujitosheleza.
Mimi kwanza naitwa Rukia Mohamed Magluka, jina langu la haswa kwa kutaka kunitambua mtu naitwa Mashujaa FM ya Kipindimbi. Nashukuru kwa huu mradi alioleta Mama Samia. Tumekombolewa sana kijiji cha Kipindimbi. Tulikuwa na shida ya maji, lakini tu baada ya kufika huu mradi aliyouleta huyu mama, hatuna cha kumpa. Sasa hatuyumbi maji, hatuyumbi chochote. Hitilafu itakayotokea sijui umeme. Ukikosa umeme kweli sisi tunakosa maji, lakini endapo kwa msimamo huu umeme uko live, yani hauna chenga hauna nini, sisi mbona tunanemeka wanene, visima vya asili tunaye kutukanana, tunapigana sababu ya maji. Lakini tangia ameleta huu mradi mama huyu, hatujapigana, hatujafanya chochote. Kila mmoja sehemu aliyotengewa kisima ndipo anapochota maji, tunafua, tunakoga, tuko wapo safi kabisa. Tulivyokuwa tuna uhaba wa maji, baada ya kuja huu mradi kijijini kwetu, sisi tukashauriana wananchi wote, tukakubaliana nalo, tukatoa sehemu bure bila senti, tukajitolea kwa nguvu zetu mpaka tulivyohakikisha sisi maji tumepata, yapo salama na tunaishi kwa salama kwa niaba ya maji. Mimi nawashauri vijiji vingine kwa wenzetu, kama kuna ugogoro wa kutokutoa maeneo kwa niaba ya kuandaliwa eneo la maji, mimi nawashauri sana wananchi wenzangu watoe eneo ili wanufaike wao wenzetu kama tunavyonufaika sisi kijijini kwetu.
Yaani sisi tumeneemeka kwa umoja wetu kwa sababu hatukuwa na upinzani kukataa. Eti tusitoe maeneo kwa sababu gani? Serikali sina tusaidia, wanapotuletea mradi lazima sisi tutoe mali bure, eneo tunawapa wana wetu wenzetu wa serikali wanatutengezea maeneo ya kuteka maji kama hivi. Kwa hiyo nawashauri sana watu wa Mavuji, wa Mandawa, wa sehemu zote walizokuwa wabishi wabishi, naomba watuige sisi watu wa Kipindimbi. Sisi tuna moyo sana, watuige sisi watu wa Kipindimbi.
Naitwa Safina Ali Rumeta, ni mwenyekiti wa chombo cha watoa huduma ya maji kijiji cha Kipindimbi. Mpaka sasa hivi mradi unaendelea vizuri, umeshatengamaa, wananchi wanapata huduma pasi na shaka. Kwa sasa hivi tumeanza kukusanya tuseme mwezi wa sita. Kwa sasa hivi hatujafanya sana kitu cha maana sana kwa kipindi hiki, kwa sababu ndio tumetoka katika changamoto mbalimbali za mara pampu kufanya hivi, mara kuungua, mara hivi, lakini mpaka sasa hivi hali imeshakuwa, hali ni nzuri, makusanyo mazuri, mpaka sasa mtu mpaka milioni 4 kwa sasa hivi tunakusanya pasi na shaka yoyote.
Naitwa Engineer Ramadhani Mabula, ni kaimu meneja wa wakala wa maji vijijini wilaya ya Kilwa. Hapa tulipo ni kijiji cha Kipindimbi. Kijiji hichi kwa historia kwamba ni kijiji ambacho kimekusanyika watu ambao wametoka kwenye vitongoji tofauti tofauti vile ambavyo vilikuwa wamepata mafuriko, kwa wakakusanyika hapa. Kwa hiyo idadi ya watu ni kama 16,000 hivi wanahudumiwa na maji ya huu mradi. Mradi huu tulianza kuujenga na tukaukamilisha kwa 100% kwa sasa. Kama unavyoona, mradi ulikuwa umepangiwa milioni 383 na tayari mradi ulikuwa na component ya kujenga tenki la lita 100,000 na mnara kama unavyoona mita 12 pamoja na ujenzi wa pump house na ujenzi wa kisima na kulaza mabomba karibuni kilomita 7.2. Na kilomita 7.2 hiyo imeshalazwa mabomba ya nchi 6, nchi 4, nchi 3, pia na kujenga vizimba au vituo vya kuchotea maji 10. Na kazi hiyo imeshakamilika na maji yanatoka. Kwa hiyo kwa sasa mradi umefikia 100%. Hivi unavyoona wananchi wanapata maji safi na salama karibu na maeneo yao. Na kwa sasa changamoto ilikuwa changamoto ya umeme, lakini watu wa umeme kwa maana tumeshirikiana nao vizuri, umeme saizi umekuwa stable, kazi inaendelea. Nawashukuru sana. Labda kwa kusema tu kwamba tunaishukuru serikali yetu kwa kuendelea kutenga fedha kutusaidia sisi watu wa Kilwa, hasa meneja wa RUWASA wilaya ya Kilwa na mkuu wake wa wilaya, kwa sababu bila serikali kutusaidia vijiji vingine tusingeweza kuvifikia, hasa hichi cha Kipindimbi. Lakini sisi tunasema kila eneo serikali itafika.
Safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kila Mtanzania. Maji safi na
Tupo kwenye mradi wa maji kwa jina unaitwa Nakiu. Nakiu kwa maana kijiji kinaitwa Nakiu. Kijiji hichi muda mrefu wana changamoto ya upatikanaji wa maji. Kama serikali imetenga fedha karibuni milioni 451 kwa ajili ya kujenga mradi wa maji safi na salama. Na kwa sasa serikali imeshaleta pesa na mkandarasi yupo site, mkandarasi anaitwa Maves, na hatua ilipofikia mradi kwa sasa imefikia 78% mpaka 80%. Kwa maana tayari tenki limeshakamilika, kisima kipo, ulazaji wa mabomba umeshalazwa, mabomba ya nchi 4, nchi 3, nchi 2 mpaka nchi 6. Pia ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 7. Lakini kwa nini 7? Kwa sababu tunategemea maji yatavutwa majumbani kwa kila mwananchi. Na unavyofahamu Nakiu ni kijiji ambacho kinaendelea, kina shughuli za kiuchumi, na ukiangalia nyumba za hapa zipo tofauti kama kijiji kinavyoitwa Nakiu. Na kwa kweli Nakiu walikuwa na kiu cha maji muda mrefu. Kama serikali yao, waziri wa maji, mheshimiwa mkuu wa wilaya, rais wetu kaliona hilo na akaleta pesa na kazi inaendelea, na kwa sasa hatua iliyofikia ni 80% ya ujenzi wa mradi. Package ya mradi ni ujenzi wa kujenga tenki la lita 100,000 kama 150,000 unavyoliona, na pia ili tenki la lita 150,000 limenunuliwa juu mita 12 Na pia tumejenga kibanda cha umeme kama unavyokiona, bado hapo ni milango tu. Na pia kuna package ya ujenzi wa ofisi ya ile chombo cha watumiaji maji pia imefikia usawa wa linta.
Serikali yangu kwa mradi wa maji. Kwa sasa hivi tunatumia maji haya hapa ya bomba, lakini tunashukuru mradi huu kwamba unaenda kuisha bado kama 20% au 10% ili uishe. Najua ukisha hata sisi mambo haya hapa tutakuwa hatutumii, tunatumia kisasa. Mkandarasi namuomba kwamba uishe kwa haraka ili kwamba tabu hii hapa sisi ituishe, kwa sababu kwamba tukitumia kama hivi wake zetu yani kutoka saa 1 hadi saa 7 labda foleni, lakini kama mradi kule kwamba yani ukisha kule inakuwa rahisi sana sisi kupata maji kuvutia ndani chooni.
Kuja kwa mradi huu utatusaidia kupunguza matatizo ya kukaa foleni kwenye mabomba yetu ya kawaida, na utatusaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu maji yatakuwa ya kutosha, watu watatusaidia kwa sababu maji ni uhai, maji ni afya kwa binadamu. Na pia tunaishukuru sana serikali yetu kwa kutuletea huu mradi, na maana ni mradi ambao unatusaidia kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo. Nashukuru kwa changamoto na walivyopambana mpaka kufikia hapa. Nasema asante sana pia serikali yetu na pia meneja namshukuru kwa kutuletea huu mradi. Sina zaidi ya kusema, nasema tu asante na wamejitahidi sana, nasema.
Naitwa Ismail Ali Ligumwiche, ni mwenyekiti wa kijiji cha Ujamaa na Kiu kwenye kata ya Nanjilinji, tarafa ya Nanjilinji, wilayani Kilwa, mkoa wa Lindi. Nimefurahi sana kuwa kijijini kwangu hapa kupata mradi wa RUWASA, yani mradi wa maji, na kazi ambayo tuliifanya mimi na serikali yangu ya kijiji, halmashauri ya kijiji, ni kuona kwamba upatikanaji wa kiwanja kwa ajili ya tenki tulinunua kama sisi kijiji kwa fedha yetu. Pia vile vile tulinunua eneo kwa ajili ya kujenga ofisi ya watumia maji, na pia vile vile niliweza kuwahamasisha wananchi wangu kutoa sehemu za zile za kuweza kuweka koki kwa ajili ya utoaji wa maji. Kwa hiyo nishukuru sana serikali, nishukuru sana RUWASA kwa kutuletea mradi wa maji, kwani sasa shida ya maji na kiu itakuwa imeondoka. Naomba serikali bado iniongezee tu miradi kwenye kijiji changu cha Nakiu na nitaipokea na tutashirikiana kwa hali na mali. Na nipende kutoa tu kwamba niitoe hofu serikali na RUWASA kwa ujumla kwamba miradi huu wa maji ambao umekuja hapa kijijini kwangu utatunzwa na wananchi na pamoja na serikali yangu bila matatizo. Kwa hiyo niwatoe tu wasiwasi serikali pamoja na RUWASA kwa ujumla. Wastani wa kijiji cha Nakiu kwa sensa ambayo ilifanyika kwa haraka haraka tu takribani watu karibu 20,000 kwa sasa.
Sote tushirikiane, tuilinde miundombinu na tuvitunze vyanzo vya maji. Maji ni uhai, tulipe bili zetu kwa wakati, itawezesha utendaji na utoaji wa huduma bora. Mjini hadi vijijini maji yatiririka kwa gharama nafuu sana, maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Maji, maji, maji.
Kwa sasa tupo kwenye kijiji cha Chumo. Kijiji hichi ni kati ya vijiji ambavyo vilikuwa havina maji muda mrefu. Na kama mnavyofahamu, kijiji hichi kuna kituo kikubwa cha afya kimejengwa, lakini pia kituo hicho pindi kitapoanza kufanya kazi kitahitaji maji mengi. Kwa hiyo kama serikali imeliona hilo, ikaja kuchimba kisima kirefu hapa kama unavyokiona. Pia tumejenga pump house, tumejenga vizimba vya kuchotea maji pamoja na tenki la lita 100,000 lipo huko juu. Na pia tumelaza miundombinu ya maji kama kilomita 5.2. Na pia tumejenga pump house kama hivi unavyoiona, na pamoja na fensi, na mradi umetumia shilingi milioni 243. Na mradi huo kwa sasa umefikia 100%. Tayari wananchi wanapata maji safi na salama katika makazi yao. Tunashukuru serikali kwa kuona kijiji cha Chumo kipatia maji, na vile vile kuna kituo cha afya. Bila maji kituo cha afya kisingefanya kazi. Lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia waziri wetu wa maji na pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tumeshindikiza hii kazi na kazi imekamilika kwa 100%. Asante.
Tushirikiane, tuilinde miundombinu na tuvitunze vyanzo vya maji. Maji ni uhai, tulipe bili zetu kwa wakati, itawezesha utendaji na utoaji wa huduma bora. Mjini hadi vijijini, maji yatiririka kwa gharama nafuu sana, maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji.
Mradi wa maji wa Kipatimu. Mradi huu ulijengwa toka mwaka 1959. Mradi huu tulifanyia ukarabati mkubwa, kwa maana kizimba kile kilijaa, kilikumbwa na mafuriko, ile tunaita pump house. Kwa hiyo ikabidi tujenge pump house nyingine, tukakarabati mabomba, tukalaza mabomba mengine mapya, na pia kama kilomita 3.6, na pia tukajenga vizimba 8 vya kuchotea maji, na pia tukafanya ukarabati mkubwa kama tumelijenga upya ili tenki unavyoliona la lita 45,000. Kwa sasa watu wa Kipatimu wanapata maji kwa kutumia mradi huu wa Kipatimu, na pesa zilitumika karibuni milioni 55. Kazi hiyo ilikamilika na wananchi wanapata maji ya kutosha karibu na makazi yao. Changamoto kubwa ni umeme kwenye kile chanzo, lakini serikali inalifanyia kazi, tunalea, tumeshaongea nao, tumepata pesa, wana uwezo, wanasubiri tu hela. Kuna miradi ya COVID wamesema wanaweza wakatupatia nguzo za kupeleka umeme kule kwenye chanzo cha maji.
Kabla ya huu mradi hali nayo ilikuwa ni ngumu, ingawaje kulikuwa kuna unafuu kidogo, kwa sababu walibezi katika matumizi ya visima vile asilia. Kwa hiyo na changamoto ya huku kubwa ambayo wananchi wamekuwa wakipitia ni slope zimekuwa ni kubwa, yani milima, kwa maana mtu anabidi ashuke na maji yanapatikana chini kabisa. Kwa hiyo mtu atalazimika ashuka aende huko chini akayafate maji apande na ndoo. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, na ndo sasa hivi pia nayo inajirudia. Kwa hiyo katika kipindi cha nyuma watu walikuwa wanapata maji lakini kwa shida ya kupanda na kushuka milima. Na sasa hivi ndo inajirudia. Na hapa tuna shule ya sekondari ambayo ina wanafunzi takriban 500 na kuendelea, ambao wanapitia nao kipindi kigumu sana, na pia kipindi mimi kama mtendaji nawahurumia, wanapitia mazingira magumu, wanapanda milima na kushuka, lakini pia wana mazingira wanaokwenda kuchotea maji ni hatarishi, hususan kwa watoto wa kike ni hatarishi sana, wananusurika kubakwa huko na mambo mengine. Lakini na ndio maana nimefika hatua naomba serikali tusaidie kwa namna moja ama nyingine katika kutatua hili na kuwaokoa watoto wetu.
Sote tushirikiane, tuilinde miundombinu na tuvitunze vyanzo vya maji. Maji ni uhai, tulipe bili zetu kwa wakati, itawezesha utendaji na utoaji wa huduma bora. Mjini hadi vijijini, maji yatiririka kwa gharama nafuu sana, maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee. Maji, maji, safi na salama, safi na salama, kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kwa